Ah, sio.
Kundi la pili kundi la
Somewhere Ah, nyundo.
Walikuwa wema zamani katikati ya njia wakateremka.
Kwa ndugu yako.
Tano.
Abwabu taubati maftuha, milango ya toba iko wazi na huna ufunguo wote wewe, Mungu peke yake ndio mwenye kuhukumu wako. Maadamu amerudi Mungu anampokea. Allah anasemaje? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya israfu katika maasi. Sio kuasi, kuna kuasi na kufanya israfu katika maasi. Waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mungu, mkajiona kwamba mimi mchafu kiasi hiki, hata toba yangu nikitubu Mungu hatanikubalia. La, msikate tamaa. Kwa sababu gani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote, habakishi hata moja. Vipi wewe unamhukumu mtu katika wewe kuliko kwamba shida kwamba hujui unamhukumu hivi wewe ndio unakwambia hujui, unahukumu. Mwachie mwenyewe aliyewaumba viumbe vyake awahukumu. Na ukimwona mtu anawahukumu watu kwa kulia yaliyopita dunia Firauni waoni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hawa msishangae wanasema sasa kuna dini, kuna watoto wanafanyika. Mie pengine huko mtoto mtaishia mtakwenda huko mtaenda fanyeni sala nyinyi, mna shida gani? Mkae na njaa mule, nyinyi hakuna chakula. Na maneno matatu ya Ibilisi. Mmoja aliulizwa, kwa nini umeuawa na wewe umefariki? Akasema nimeuawa kwa sababu Qur'ani inasema kuluni washrabu, kuleni na munywe.
Adam Juma. Ah, sio.